Fahamu mmiliki na mwanzilishi wa simu za Tecno na Infinix. Siku zote lipo tumaini katika hali yeyote mtu anayokutana nayo maishani. Umasikini au hali ngumu ya maisha sio vitu anavyodumu navyo mtu siku zote. Nnamdi Ezeigbo ndiye mwanzilishi na mtendaji mkuu wa kampuni maarufu ya Slot System Limited na pia mwanzilishi mwenza wa co-founder wa kampuni ya simu ya Tecno na Infinix, moja ya simu zinazouza sana na kukua katika soko la Afrika. Kutoka katika kutafuta kazi bila mafanikio ikampelekea Nnamdi kwa fundi wa kompyuta kwenye kichumba kidogo huko Nigeria. Biashara ikakubali. Leo ni moja mifano kwa vijana wengi wa Nigeria na Afrika kwa ujumla. Mafanikio yake yamethibitisha kile wasemacho walimwengu, fursa inapokutana na maandalizi, mafanikio hutokea. Jinsi alivyoanza. Nnamdi Ezeigbo asili yake ni Umuahia, jimbo la Abia. Alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 1966, jimbo la Delta nchini Nigeria. Baada ya masomo ya sekondari alijiunga na chuo cha teknolojia cha Yaba mwaka 1988, ambapo alisoma astashahada, diploma ya uhandisi wa vifaa vya umeme. Kati ya mwaka 1996 na 2001 alijiunga na chuo kikuu cha Lagos ambapo alisoma shahada ya uhandisi wa kompyuta na electronics, akahitimu na upper second class. Baada ya kumaliza masomo ya diploma, Nnamdi alitafuta kazi bila mafanikio na mwishowe aliamua kujiajiri kama fundi wa kompyuta. Ukarimu, kujali wateja kulimpa umaarufu na kumtunuku wateja wengi sana. Kona ya mafanikio. Siku moja mteja wake wa siku nyingi alifika katika kibanda chake cha kutengeneza kompyuta. Huyo mteja akamwambia angependa apanue eneo lake la biashara ili wateja wapate huduma nyingi zaidi za kompyuta. Huyu mteja alimletea printer ili awe anaziuza. Hiyo ilimpelekea Nnamdi kuanzisha duka lingine kwa ajili ya kuuza kompyuta na vifaa vyake. Biashara ikakubali, ikakua, na hapo wateja wakaanza kuhitaji na bidhaa za simu. Bwana Nnamdi Ezeigbo akaiona fursa mpya, akaongeza bidhaa za simu katika duka lake. Duka hili lilikuwa maarufu kwa jina la Slot. Akiwa hana taaluma ya kuendesha biashara kubwa, Nnamdi aliamua kujiunga na shahada ya uzamili katika masomo ya biashara, MBA program, katika chuo kimoja cha biashara Lagos, huku akihudhuria mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali. Miaka mitano baadaye, Slot ilikuwa na lilikuwa ni jina maarufu karibu nchi nzima, wakiwa kama wauzaji wa simu za rejareja, retailer seller. Kutokana na kukua mawasiliano ya simu za mkononi, mobile phones, ilikuwa ni fursa kubwa katika soko la Nigeria, lakini huduma hafifu za mitandao ilipelekea wa Nigeria wengi kununua simu zaidi ya moja, ili mtandao mmoja unapokuwa na tatizo aweze kutumia mtandao mwingine. Nnamdi aliona hili ni tatizo, hivyo aliamua kufanya mawasiliano na kampuni ya Nokia, akiwashawishi watengeneze simu za laini mbili kwa ajili ya soko la Nigeria. Walikataa kwa kuwa kwao watu kununua simu zaidi ya moja ilikuwa inamaanisha biashara. Kupitia mahojiano yake na Nairametrics, Nnamdi alisema hivyo alienda China akakutana na bwana mmoja aliyewahi kufanya kazi katika kampuni moja iliyojulikana kama Bed. Bed ni watengenezaji wa simu. Walipata mtikisiko akapoteza hisa zao sokoni. Anaendelea kusema, hivyo nilipokutana na huyu bwana nilimwomba tufanye kitu. Nilibuni jina na nikaisajili na nikaja na yule bwana hapa Nigeria. Hivyo ilikuwa ni mafanikio ya hali ya juu ya biashara yetu. Tulikuja pamoja na nikabuni simu ya kwanza ya Tecno, Tecno T101. Tulianza lakini soko halikutukubali. Lakini pia tulikuwa na tatizo kwa upande wa laini mbili hazikuwa zikifanya kazi kwa wakati mmoja. Hivyo ilitupasa kufanya marekebisho. Tukaja na Tecno T201 na kwa kiasi ilikubalika sokoni. Na kwa kweli tulikuwa tukiwapa wauzaji kwa mkopo hii simu na wanapouza ndipo hutulipa. Nami nilikuwa nikiharamia utengenezaji wake mwenyewe. Nnamdi Ezeigbo anasema kwa kuwa alikuwa akiharamia mwenyewe uzalishaji wa simu, alipata ugumu kuzalisha simu nyingi za kupeleka sokoni. Mpaka pale soko lilipoanza kukubali bidhaa zao, ndipo alibadili mfumo na kutoka kuziuza kwa mkopo, na sasa wauzaji na wasambazaji walipaswa kununua kwa oda maalum. Anasema, "We started using their money to order the products. This was around 2007.
Tulianza kutumia pesa zao kuagiza bidhaa, hii ilikuwa kwenye mwaka 2007. Mafanikio ya Tecno na kuibuka kwa simu nyingine ya Infinix. Nnamdi katika mahojiano yake na Nairametrics alinukuliwa akisema, kama nilivyosema, Tecno ni mwanangu na tumekuwa tukikua. Nilijua ipo siku watu wa daraja la kati wangeikubali Tecno. Mwanzo ilikuwa simu ya watu wa kipato cha chini, lakini kutokana na maboresho yetu na kupangilia vizuri mchezo, watu wa daraja la kati waliikubali, na uchumi uliposhuka mwaka 2008 ilisaidia Tecno kwenda katika mafanikio. Nguvu ya manunuzi ya pesa ilishuka, iliyofanya watu kutafuta kitu chenye nguvu sawa lakini nafuu. Hivyo kwa kiasi cha naira 15,000 uliweza nunua smartphone. Asante Mungu kwa mtandao wa 3G, kwa hakika ulisaidia Tecno kukua. Hivyo wanafunzi ambao hawakuweza kununua smartphone kwa naira 30,000 waliweza kununua kwa naira 15,000 na kufurahia sifa zilizo ndani ya smartphone kama Facebook, Twitter, WhatsApp na kuendelea, alisema Bwana Nnamdi. Akizungumzia kuanzishwa kwa simu nyingine yenye jina la Infinix, alisema sasa Tecno imezaa Infinix. Unaweza kuona jinsi Tecno ilivyobadilika, na kwa kuangalia haraka unaweza kuona kuwa itafika siku Tecno itatumiwa na watumiaji wa juu kabisa, premium customers. Leo Tecno na Infinix ni simu zinazouza sana Nigeria na sehemu kubwa ya Afrika, zikiwa na wapenzi, umaarufu na heshima kubwa kwa watumiaji wake. Pamoja na stori hii ya kuvutia, ukweli ni kuwa ukinunua Tecno au Infinix na hata Itel, umenunua kampuni moja inayomilikiwa na Muafrika Nnamdi Ezeigbo. Kampuni yake ya Slot ina matawi zaidi ya 40 nchi nzima ya Nigeria. Kwa sasa Bwana Nnamdi Ezeigbo anaendesha program za ujasiriamali katika chuo cha Harvard University. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.